Mtazamaji wa Sabiha TV pamoja na Ayuza TV, tukiwa bado katika mahafali haya ambayo imeandaliwa na Almadrasati maarufu sana kama Nyota, na kuweza kuzungumza na waimbaji wa kaswida mbalimbali ambao wametumia njia mbadala, njia ambazo ni matata zaidi. Mimi nawaita mabingwa hawa, ni mabingwa na ni mafundi katika njia hizi za kaswida au uimbaji wa kaswida hapa nchini Tanzania. Lakini pia nazungumza naye huu mwamba, naweza kumwambia ni nani, na hatimaye pia tuelezee njia aliyotumia kuweza kushusha kitu pale katika jukwaa. Naam, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Shehe, unaitwa nani?
Naitwa Ramadhan Juma Nyumba almaruf Ramadhan Elbait.
Okay.
Elbait.
Bwana Ramadhani, umetokea madarasa gani na wewe ni mwalimu ama mwanafunzi?
Mimi ni miongoni tu mwa vijana ambao tupo katika madrasa hizi za kitwarika, lakini madrasa yangu iliyotokea madrasa Tutaalim ambayo ipo Mbagala Kizuiani. Naam.
Umefika hapa, lengo kubwa la kufika katika kama haya ni yapi?
Nimekuja kumswalia Mtume, hilo ndo lengo kubwa kabisa, na mashehe zetu wote huwa wanatusihi tukija katika hadhara, basi nia kubwa ni kumswalia Mtume, wala si vinginevyo.
Pengine watu wamefika hapa kubwa hasa ni kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuweza kumsifu kwa kila njia na kwa kila sauti. Umeona watu ambao wamepita katika kaswida na wamefanya vizuri madarasa mbalimbali. Je, na wewe umekuta katika njia yako mbadala? Hebu tuambie ni aina gani ya sauti ambayo umetumia kuweza kufanya balaa katika sehemu hii?
Sawa sawa. Naam. Kwa sauti ambayo tuliopiga madarisi yetu pale ilikuwa ni rasti. Makamu ni rasti. Ya, ni rasti kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila nilipokuja kughani mimi kuchombeza, wenyewe naita sisi watu wa kuchombeza katikati pale. Kwa hiyo unakuwa na uhuru wa kufanya vitu unavyovitaka, lakini unachunga hukumu ya ile nakala yako kwamba sauti ni rasti. Kwa hiyo kama utakuwa una ghani rasti umeanza, utafanya vitu utakavyovifanya katikati, sauti zozote zile ambazo utakazojua wewe kama fundi, basi mwishoni kabisa utarudi katika ile nakala yako, sauti ya rasti, makamu ile ile ambayo ilikuwa inahusiana na ile kasida yenyewe. Ndio mara nyingi huwa tumefundishwa hivyo na mashehe zetu.
Okay. Pengine watazamaji wa Sabiha TV pamoja na Ayuza TV mara nyingi wakisikia sauti mbalimbali, rasti, bayati makame, bayati asili na hawandi, grika, lakini tunakufahamu sasa, hebu tu kwa ufupi zaidi, hebu tuonyeshe ladha ya sika ni ipi?
رتلوا آية الكتاب المنزل وانشدوا في المجد آلى منزلي فهو ميراث النبي المرسل سيد الأكوان سيد الأكوان شمس المرسلين. Kwa sababu tunafundishwa hizi fani, tunafundishwa na tunazifanyia mazoezi, na miongoni mwa kufanyia mazoezi kwamba unapokuwa katika hadhara basi unakuwa unaangalia wenzio wamefanya nini, kwa sababu tuna wenyewe wanasema katika majambo haya tunashindana, umeona lakini tusichupe mipaka, lakini tunashindana kwa kheri kabisa. Umeona mwenzio kafanya kitu kizuri, basi wewe utatafuta namna ya kufanyaje, ya kufanya kitu kizuri zaidi, ili mradi tu kwamba ni furaha kwa ajili ya kumswalia nani? Mtume. Kwa hiyo kwa mujibu wa vitu ambavyo walivyofanya wenzangu, kwa hiyo na mimi pia nikaona wenzangu wametumia triki gani na mimi nitumie triki gani, basi ndo kama hivyo jinsi ulivyoona. Kwa hiyo mimi sijasema kwamba nimefanya vizuri kama alivyofanya wenzangu au zaidi, yani kwamba mimi nimefanya vizuri kuliko wenzangu, no. Mimi nimefanya vizuri kwa stahiki nilivyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wengine ndio wanaweza akasema kwamba huyu mtu kafanya hivi, mtu kafanya hivi, lakini mimi nimefanya kwa jinsi alivyonijalia Allah kwa siku ya leo.
Okay, pengine tunaelekea shehe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na waimbaji wengi sana wa kaswida huwa wanaandaa mashairi mazuri ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia na kuwahusia waumini wa dini ya Kiislamu katika kufunga mwezi wa Ramadhani. Je, umeandaa kitu gani kuelezea ama kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ala, maandalizi yapo na bado tunaendelea kuandaa, sio yani kuandaa, tumeandaa za Ramadhani zingine pia zaidi za nini, lakini mahususi kama ulivyosema ni Ramadhani. Kwa hiyo zipo tulizoziandaa, kwa sababu tu ni vitu ambavyo kwa sasa hivi tasnia zetu hizi za kaswida zimeenda mbali zaidi, kwamba kuna mambo ya watu kuingia studio, umeona vitu kama nadhani unavijua kwa sasa hivi, kuingia studio, umeona, kufanya video.
Umeona, kuna namna fulani ya kufanya katika sasa hivi. Kwa mfano kama tulikuwa tunaimba kama hivi kwa Mtume Jamvini, unaweza kaimba za Ramadhani, lakini kwa sasa hivi kutokana na dunia imepiga hatua na sisi tuna mambo yale ya kuingia studio, umeona, tunafanya video. Kwa hiyo zipo kazi ambazo tulizoziandaa pia, inshallah biidhnillah tutazitoa. Tutazitoa inshallah.
Nakushukuru sana.
Asante, asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Ayuza TV na Sabiha TV, huyo ni miongoni wa waimbaji wa kaswida ambao amefanya vizuri sana, lakini pia ameonyesha aina ya sauti kama ulivyosikia ni sika, na ameimba kwa ufupi kuelezea hiyo ndio sika yenyewe. Ni kwa kweli amefanya vizuri na Mwenyezi Mungu amzidishie. Endelee kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.